Tunakukaribisha mahali hapa, tunapatakasa kwa damu ya mwanakondoo. Tunaitakasa ardhi hii, naitakasa madhabahu hii, naitakasa ardhi yote ya mahali hapa kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo itakase madhabahu hii katika ulimwengu wa roho. Damu ya mwanakondoo itakase viti vyote, mtakase kila mmoja mahali hapa. Damu ya Yesu Kristo itakase mioyo yetu na miili yetu. Damu ya mwanakondoo iondoe uovu ambao unazuia kupokea. Damu ya mwanakondoo isafishe anga, isafishe kila eneo. Damu ya Yesu Kristo isafishe nafsi zetu na mioyo yetu. Damu ya Yesu Kristo isafishe fahamu zetu na akili zetu. Damu ya mwanakondoo itakase roho zetu. Roho Mtakatifu, tunakukaribisha, karibu mahali hapa, nenda nasi. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba. Bwana Yesu umesema, sitawaacha yatima, nitamwomba Baba awape msaidizi atakayewafundisha yote, atakayewaongoza yote. Sitowaacha yatima, sitowaacha peke yenu, nitawaletea msaidizi. Bwana, tunaomba msaidizi atuongoze tena. Roho Mtakatifu, tunakupenda. Roho Baba, karibu Roho Mtakatifu uliye ndani ya mioyo yetu, tunakukaribisha. Roho wa kanisa, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ni kweli, wewe ni kweli. Tunaalika uwepo wako mahali hapa, wingu lako la utukufu, wingu lako la nguvu, nalialika mahali hapa. Welcome Holy Spirit. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Baba, karibu, karibu Roho Mtakatifu. Roho wa Baba, jioni ya leo ifanye kuwa jioni ya tofauti. Nenda nasi Roho Mtakatifu. Mesema Bwana kwenye Warumi 8:26, na Roho naye hutusaidia kuomba, na Roho naye hutusaidia kuomba. Ewe msaidizi, msaidizi, kwa maana sisi hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu tuombea kwa kuugua tusikoweza kutamkwa. Ewe msaidizi wa kanisa, ewe msaidizi wetu, ulimsaidia Musa kuivuka bahari ya Shamu, ulimsaidia Musa mtumishi wako kuivuka bahari ya Shamu. Bwana, imeandikwa, si kwa uweza wetu wala si kwa nguvu zetu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Bwana, ulimsaidia Yoshua kuvuka mto Jordani, ulimsaidia Yoshua kuangusha ukuta wa Yeriko, wala si kwa nguvu zake, wala si kwa maombi yake, wala si kwa silaha yake, wala si kwa lolote, bali ni wewe Roho Mtakatifu. Ulimwongoza Musa kwenye jangwa usiku, ulimwongoza kama nguzo ya moto, na mchana alikuona kama wingu. Ewe Roho Mtakatifu, ewe Roho wa neema, umesema kwenye neno lako, je, ni jambo gani gumu usiloweza? Yote kwako yanawezekana, yote kwako yanawezekana. Naweza kuponya, naweza kuokoa, naweza kubariki, naweza kuinua. Roho Mtakatifu, wewe unaweza yote. Hatuna mashaka na wewe, hatuna hofu na wewe. Moyo wangu, mioyo yetu haina hofu na wewe. Tunaamini wewe ni zaidi ya yote. Umesema Bwana kwenye Waebrania, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Mioyo yetu inaamini naweza yote. Unaweza Roho Baba, jioni leo wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu. Elohim, ulisema na ikawa. Ulikuwepo, upo na utakuwepo. Ulisema ikatokea. Ulisema iwe nuru, ikawa nuru. Wewe ni Mungu mkuu, na mbingu inajua, ardhi inatambua, kuzimu inatambua, waganga na wachawi wanatambua. Wewe ni Mungu mkuu usiyeshindwa na jambo lolote. Ni nani wa kusema hapana kama ukisema ndio? Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Jehova, wewe Yahweh, wewe Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Wewe ni Mungu mkuu, umeketi mahali pa juu sana palipoinuka, umezungukwa na maserafi na makerubi na wazee 24. Umezungukwa na utukufu mkubwa sana, umezungukwa na nguvu nyingi sana, umezungukwa na uwepo wa kupita kawaida. Wewe ni Mungu mkuu sana, umezungukwa na jeshi la malaika, umezungukwa na wazee 24 wanainama na kuinuka, wanasema you are holy, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Hatustahili kugusa hata sehemu ya utukufu wako, hatustahili kugusa sehemu ya heshima yako. Wewe ni Mungu mkuu. Tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa. Tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyotupa. Tunakushukuru kwa sababu ya kutuchagua tukutumikie wewe. Tunakushukuru Bwana, hata malango makubwa umeyafungua. Tunakushukuru Bwana, yale magereza umeyafungua, walikuwa wameshikiliwa wameachiliwa, malango ya baraka yamefunguliwa. Tunakushukuru Bwana, umeiongeza neema yako mahali hapa. Tunakushukuru Bwana, hata walio wanyonge umewafanya kuwa na nguvu mahali hapa. Tunakushukuru Bwana, hata ambao kwa wamechoka umewatia nguvu tena. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu. Yahweh, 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 Roho Baba, wewe ni Mungu mkuu. Mungu wangu, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Umezungukwa na moto, umezungukwa na nguvu na uwepo, umezungukwa na utukufu, umezungukwa.
Na wingu, umezungukwa na utukufu. Rabokoshata kapolaga rakoshandokoshaka. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Roho Baba, tunakupenda Roho Mtakatifu. Hakika umetenda, umesema kabla mjaomba nimeshatenda, kabla mjaomba nimeshajibu. Ninaamini Bwana umetenda zaidi tunavyoomba, umetenda zaidi tunavyowaza, umetenda Bwana. Korabokoshanda rabakoya mama rabokoshika rabasonto koya mama. Ninaamini Bwana umeponya wagonjwa waliokuwa wamechoka, umewatia nguvu. Aliyekuwa analia amechoka, ameonewa, umemtetea. Wewe ni mtetezi wa wanyonge, wewe ni baba, wewe ni baba wajane, wewe ni baba yatima na mume wajane, wewe ni baba, wewe ni baba. Tunakutukuza, tunasogea mbele zako jioni ya leo kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunasogea kwako Bwana kwa heshima kubwa, tunasogea kwako tukiwa wapweke na wakiwa, wapweke na wakiwa, tukiomba msaada kwako. E Mfalme, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme. Tunasogea kwako jioni ya leo tukiwa wakiwa na wapweke, tukiwa tumekosa msaada kwa wanadamu, tunaufuata msaada mbele zako Baba. Tukiwa tumekosa msaada kwa wanadamu, kwa ndugu na marafiki, tumeusogelea msalaba, tunaufuata msalaba. Ewe Baba, umesema njooni kwangu wanangu msumbukao na mizigo, nami nitapumzisha. Ee Baba, jioni ya leo tunasongea kwako tukiwa na mizigo na magonjwa na madeni, tukiwa tumechoka, tukiwa tumeonewa na adui zetu, tunajongea mbele zako Yawe Baba, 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 tunasogea mbele zako Baba, wanao tunasogea Bwana. Umesema Jehova, nawapenda wale wanipendao, nao wanitafutao kwa bidii, kwa bidii wataniona. Oh, tunautafuta uso wako usiku na mchana. Ee Baba, onekana, iashie neema yako mahali hapa, iashie neema yako Bwana, iruhusu neema yako Bwana, iongeze neema yako mahali hapa. Rakoshandoko shakaba. Umesema Baba, ikiwa watu wangu waitwa kwa jina langu watanyenyekeza na kuomba na kuacha njia zao mbaya, nitasikia maombi yao na kuiponya nchi yao. E Baba, tega sikio lako mahali hapa, litege sikio lako jioni ya leo, tega sikio lako madhabahuni hapo Bwana, yasikie maombi ya watumishi wako, sikia maombi ya watoto wako Bwana. Umesema niiteni wanangu, nami nitaitikia. Tunakuita Baba, hatuna mwingine wa kumwita tena. Tumwite nani kama si wewe? Tumkimbilie nani kama si wewe Bwana? Tumwite nani kama si wewe? Wewe ni Baba, wewe ni Baba. Tunasogea, tunasogea kwako Bwana, tunasogea Bwana. Yeko rabo shandala tunasogea. Moyo wangu nausogeza kwako jioni ya leo, nafsi yangu naisogeza kwako Bwana, roho yangu tunaisogeza kwako Bwana. Nakuomba Bwana, rako shandabasondama, inuka mtetezi, Inuka e Bwana, inuka e Bwana, inuka Bwana, inuka Bwana, inuka e Bwana. Amka kwa ajili ya huyu mama, amka kwa ajili ya kazi yako, amka kwa ajili ya Tanzania Bwana, amka kwa ajili ya wagonjwa Bwana, amka uokoe, amka uponye, amka e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Rako shonto raboko ya mantora santo yama. Rako shanto ko ya mantora da. Heko satora da. Raboko shika rabasoko yama. Inuka e mfalme wa amani, inuka e Bwana, nyosha mkono wako jioni ya leo. Rako shando rabako yama, unaweza, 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 najua unaweza, najua unaweza, najua unaweza, unaweza kutenda utakalo kakati ya nguvu ndani yetu. Unaweza kutenda utakalo, unaweza kufanya utakalo Yahweh, unaweza kutenda lolote utakalo wewe. Wewe ni Mungu mkuu. Rako shanto raba, unaweza kuokoa, unaweza kuponya, unaweza kuinua, unaweza kufufua, unaweza yote, unaweza lolote utakalo Bwana. Tenda, ruhusu neema yako. Rako shanto raba, rako shanta rabako raba, robo shika na kuomba kwa jina la Yesu. Ruhusu neema yako Bwana, fungulia neema hii Bwana. Rako shata rabako, rako shika rabasonto koyama, riko shika rabasaha. Mwachilie malaika wa zamu, ruhusu malaika wa zamu. Rako saka poraba, mwachilie malaika wako wa zamu hii Bwana. Riko sataka rako shika na kuomba kwa jina la Yesu. Riko sa, mwachie huyo malaika wa zamu. Riko sakapa, riko shando raba, riko shiko raba, mwachie malaika wa zamu hii. Riko satakapo, riko, mwachie malaika wa zamu hii Bwana. Rasatakapo, ratoko sakapa, mapenzi yako yatimie, ruhusu mapenzi yako yatimie kwetu. Ratoko sakapa, Baba yetu uliye mbinguni, rako shato raba, jina lako litukuzwe. Riko shato rabako, ufalme wako uje Bwana, mapenzi yako yatimizwe duniani kama ilivyo mbinguni Bwana. Raso, timiza mapenzi yako, timiza kusudi lako Bwana. Rako shaka to raba, riko shika raba, riko saka pola da yamanto raza. Ruhusu Bwana, ruhusu Bwana, ruhusu Bwana, ruhusu rasa riko shanda rabasoho, riko shika rabasoho, riko shanda rabakola, riko shika rabasoho, rika maso. Ruhusu mapenzi yako juu ya familia hii, ruhusu mapenzi yako juu ya hii nyumba, ruhusu mapenzi yako juu ya huyu mama, ruhusu mapenzi yako juu ya huyu baba, yaruhusu mapenzi yako yatimie kwake Bwana. Usimwache ateseke, usimwache hangaike Bwana, usimwache na kusie Bwana, yache mapenzi yako yatimie. Rasa takapo riko shanto rabaha, rasa takapo ladaha yekosata rako shato radaha riko shikaraba, riko shikaraba sonto raba, riko shandarabako, riko shikarabanda. Ndiyo Bwana, rasa unaweza yote. Riko shandaba. Yes Lord, yes Lord. Ndiyo Bwana, naweza, naweza. Wewe ni Mungu mkuu, wewe Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana Yahweh, wewe ni mkuu sana, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu sana Bwana. Riko satakapa, tunaogopa kugusa hata utukufu wako Bwana, tunaogopa kugusa utukufu wako. Wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ni Mungu mkuu sana Bwana.
Ratoko shakapa riko satoko yamando rasatakapo riko shanda makama riko sikarabako rikasoko yama, katika jina Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu mkuu sana. Rasakapa, mponya huyo binti, ponya huyu mama na familia yake. Rasataka, ponya huyu baba na kuomba Bwana. Riko sako raba riko shando raba rikamaso rikamako raba rasatoko shika raba. Inuka e Bwana, inuka Bwana, inuka e Bwana, inuka e Bwana, inuka e mtetezi wetu, inuka e Bwana, tunakuita jioni ya leo. Rikasato raba rako shata rabao raka pashonto rabakaba riko shika rabaso yaba rasaka riko shika rabaso riko shanda bako rasaka ratoko ya riko sako yaba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rasako yakapa rasoko yama riko shakapo hibo shika rabasonto ko yamanto laba yamanto yamanto rata soto rata ko yamanto sika lata lata laboko ya santo yaba raka soko yaba rika soko ya sata rasoko ya manto rasato raba rakaposha torata rasoko yapa hiko soto rata koratanto koyama rasoko labasoko yamama riko shanto raba rasoko yama ratoko shikaraba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Riko sako raba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Raso na kuomba Bwana. Riko sako raba rako shato raba rako shikaraba soko yama, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Riko sataka to riko saka rabo shikarabaso riko sikarabako rako shikarabaso, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yahweh. Rasako raba riko soto rikamando riko shata rasoko yamando riko sika rako shaka yato raboko yamama ibo shato raba. Lo Bwana, lo Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Baba, Roho mwema, jioni ya leo jitukuze, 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 jitukuze Yahweh, jitukuze Bwana katikati yetu. Rasatakaporada reko shikarabasonda makaba reko shada bakoraba reko shikaraba koraba rako shikaraba ikamaso rikamasondo koyamandoraba rako shandamako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rako shandamako riko sakapo riko shikarabasondo kama rasaka mandoraba riko shikarabaso yama. Roho Baba, Roho mwema, Roho kweli, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tunakupenda. We love you, Holy Spirit. Tunakupenda jioni ya leo, tunakupenda Roho Mtakatifu. Riko satakapo yeko raba riko shika rabasonda bakaba raboko shanda rabakaba rasatakapo. Umesema Bwana, nitamtuma malaika wangu watangulie mbele, awapeleke mahali ambako nikuandalia. Rasoko shakaba ratoko shikarabaso riko shandamakolaba rasako yamantoraba korabasoko yama rako shikarabo yama oh shikarabasonto koyama. Jesus, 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 Jesus. Rekasata kapa rakoshando eko rabasoto raba Rika sakapa rika e Mungu mkuu rika soto raba he rato roho mwema raso Roho Mtakatifu wa baba yangu riko sata kapora da Roho wa Baba riko sato labako riko sakapa ra unaweza leo riko unaweza rato raba korabosa kapora da korabasoko rabasika raba koshanda mako ya mantora da e kasata kapo rasata kapa sata kapo rasata kapo da yamanto rabahaso ratoko sakapa rako shata riko sakapa riko shikaraba riko sakapa rako shikaraba soho ribo ribo koyama rasata ndio Bwana riko satakapo rasoko shikaraba riko shikaraba riko yamanto yapa soto ko shikaraba soto koyama. Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Bwana, Roho Baba, Roho Mtakatifu, Roho mwema, tunakushukuru. Roho mwema, asante, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Tunakutukuza, tunakupenda, tunakupenda Bwana. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. We love you Jesus. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Baba, asante Bwana, asante rafiki yangu Roho Mtakatifu, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yahweh, Yahweh, Yahweh. You are Yahweh. You are Alpha and Omega. Tunakupenda hata sasa umetusaidia, hata sasa wewe ni Ebeneza, hata sasa tunauona ukuu wako katikati yetu. Hata sasa. Amen. Asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, nakushukuru. Bwana Yesu, nakushukuru sana kwa neema yako na baraka zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya jioni ya leo. Tunakutukuza, tunakupenda Bwana. Naomba Bwana, neno hili ambalo tunakwenda kujifunza jioni ya leo, tunaomba lifanyike kuwa baraka, lifanyike kuwa afya na ushindi kwetu. Tunakuomba Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee na maombi yetu, lakini pia na somo letu ambalo tumeanza nalo, asili Chanzo cha shida ambaye kimetokana na asili ya nyumbani. Chanzo cha shida yako ambacho kimetokana na asili ya nyumbani. Fuata kwa makini sana sana. Chanzo cha shida yako ambacho kimetokana na asili ya nyumbani. Leo nitaingia sehemu muhimu sana na ningependa nifuate kwa makini sana sana sana. Kuna watu ambao shida zao zimeunganishwa ama zinatokana na watu ambao walikufa siku nyingi kwenye familia zao. Maana yake ni kwamba kuna watu ambao mmeshawazika siku nyingi na wengine hata huwajui, lakini bado wanakufuatilia. Narudia tena, hii nifuate kwa makini sana. Kuna watu ambao kwenye ukoo wenu walikufa mwili tu, lakini roho zao zipo na wana kazi ya kutafuta watu wa kwao wa damu yao ama wa jina ama wa damu yao, alafu wanawakamata ama wanakaa ndani yao. Unaweza ukawa unateswa na mtu ambaye mlizika miaka 10 iliyopita hata 20, lakini bado akafanya vita na wewe. Mmezika mwili, lakini bado roho yake inafanya vita na wewe. Nakwambia kwa sababu kuna watu ambao nimewaombea mimi na shida hiyo imetokea sana. Nakuta anayemshambulia ni mtu ambaye hata mjui kama ameshakufa, ama wakati mwingine hawa ambao mliwazika siku nyingi wanatumwa, tunamtaka fulani, tufuatie ndugu yako. Nakumbuka miaka fulani mtu mmoja alikuwa amelazwa hospitalini, amezidiwa sana. Wakati amezidiwa, akaanza kuona ndugu zake walikufa siku nyingi wanamfuata, wanasema twende tukupeleke tulipo. Akawa anakataa, anakataa, na wakiwa wakimtokea ndio anazidiwa. Asipoona siku mbili tatu analikava, anakuwa vizuri kabisa. Akiwaona tu mchungaji, wanakuja wanakuja, anazidiwa. Hivi ni vita vingine ambavyo kuna mtu leo Mungu anataka amsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, unaweza ukateswa na watu wa ukoo wenu ambao walikufa siku nyingi, nao wamehusika sana kuwashika watu wa damu yao.
Weza ukawa vita vyako si wachawi, unapigana na mababu wa ukoo, wanakutaka mjukuu wao. Naweza ukoo hapa unapigana wazee, na ni bora upigane vita vya kawaida, sio vita vya nyumbani. Wanaitaka damu yao. Ama bibi yako anakutaka, amekuchagua akupe mkoba, lakini yeye hayupo. Mkoba una mtu, mkoba unamtafuta mtu. Nakumbuka familia moja walikuwa wanateseka sana, wanaugua, wanateseka. Wakaita niwaombee, wakati naombea bibi akaongea kwamba wanakataa mkoba, wanakataa mkoba, lakini bibi ameshakufa siku nyingi. Mkoba uko una hengi umpate nani? Kila mtu anasema hapana bana, hapana bana. Wanapigwa mpaka wakubali. Unaweza kuwa unapigwa na wazee wa nyumbani kwenu bila kujua. Unapigwaje? Unafanya biashara inakufa, ndoa inapigwa, watoto wanapigwa, wala si wachawi. Wazee ama miungu ya kwenu ambao wazee walikufa siku nyingi sana. Jiulize, mara ngapi umeota ndugu zako walikufa siku nyingi? Mara ngapi wanakutokea? Wakati mwingine hata ambao wajua wanakutokea, sema wewe ni wa kwetu. Wale hata uhamie wapi, wanaifuata damu, wanaifuata damu, na wanaweza kutumika kuyadhibiti maisha yako ama kuharibia. Narudia tena mwanangu, ukisoma kitabu kile cha Wakolosai, Wakolosai 1 na mstari wa 15, 13. Wakolosai sura ya kwanza iko shanga kuanzia mstari wa 13. Kitabu cha Wakolosai. Hii naomba uibebe kwa nguvu zote. Kuna wakati unapambana naye, shakufa siku nyingi, siku nyingi, lakini roho yake inakutesa. Anataka uwe kama yeye, anataka uishie alipoishia yeye, anataka uaibike alipoaibika yeye, anataka urudi kijijini. Mtu mmoja alikuwa anamwombea dada mmoja alifikisha miaka 35 bila kuolewa. Namwombea wazee wanaongea na sio majini, wazee, yeye mtu wa Bukoba. Wanasema huyu ni Mtwale, Mtwale lazima arudi nyumbani aangalie familia. Arudi wapi? Nyumbani. Huyu si wa mjini. Kuna wakati unapambana, kumbe mizimu inasema nyumbani hakuna mtu, kaangalie mji. Napambana mjini na maisha, nasema kijijini, mji nyumba inabomoka ya udongo. Unapambana mjini, wanasema we si wa mjini, rudi kijijini kaangalie familia. Na hasa watu wenye neema kubwa, mara nyingi sana walitakiwa wakae kuangalia mji. Sio kila mtu anaweza kuangalia mji. Ngeno kubwa sana. Sio kila mmoja kwenye familia anaweza kuangalia mji. Inaweza kuwa hata wa kwanza asiweze kuangalia mji, lakini wale ambao wana neema huwa wanakabidhiwa fimbo ama kiti cha ukoo. Anaweza kuwa mwanamke hata mwanaume, lakini pia hao huwa wanakuwa na neema ya kimungu ndani yao. Ndio, na sio kila mmoja anaweza kuwa mchungaji ama nabii ama mtume, na sio kila mmoja anaweza kuwa mganga wa kienyeji.
Na sio kila mmoja anaweza kuwa mchawi. Hapana. Kuna watu wamezaliwa ni viumbe wa tofauti na wamezaliwa kwa kazi na kusudi maalum. Hatufanani. Kuna mtu hata kwenye biashara, kwenye kazi, kile ambacho Mungu amekuwekea ndani yako sicho cha huko. Tunaweza kufanana kila kitu, lakini sio kusudi la Mungu. Kila mtu ana misheni yake ya kimungu hapa duniani. Akimaliza anarudi mbinguni. Labda nikwambie, hatujatumwa na Mungu kuyafanya dunia. Tumetumwa kuja kufanya kazi yake, tukimaliza turudi. Na mbinguni hautaulizwa ulijenga nyumba ngapi, hautaulizwa. Hautaulizwa ulikuwa na magari mangapi, hautaulizwa. Hautaulizwa ulizaa watoto wangapi. Ukutumwa kuzaa, ukutumwa kujenga nyumba, ulitumwa kuwafanya watu waujue ufalme wa mbinguni. Haya mengine ni ya kwetu, sio ya Mungu. Haya ni ya dunia hii. Mungu hatakuuliza uko na shilingi ngapi, hatakuuliza. Mungu hatakuuliza mbona hukuoa, hukutumwa kuoa. Kwani Yesu alioa? Haya ni ya kwetu sisi, haya ni ya kwetu ya dunia hii. Sasa kuna watu ambao ndani kuna kusudi la Mungu, wamezaliwa sio wanadamu, ni viumbe wa tofauti. Kuna mwanadamu na kuna kiumbe. Mwanadamu wa kawaida hawezi kuitimiza kusudi la Mungu mpaka Mungu amhamishe kumtoa kwenye ubinadamu, amhamishe kuwa katika uungu. Manake anakuwa ni kiumbe, unajua kiumbe akina sura, akina jina. Bwana asifiwe. Unaweza kushangaa jina ambalo unalo hapa duniani umepewa na wazazi wako, mbinguni kutoa na jina lingine. Unajua? Kwani jina lako alikuwa Mungu alikupa jina? Ulipewa na mama ama bibi ama shangazi? Aliitwa Yohana, kwani alikuwa ni Yohana? Aliitwa Yohana Mbatizaji, lakini ndani alikuwa ni Elia Mtishbi. Naweza kuwa kuona mtu nje ni fulani, lakini sio fulani. Huwezi kujua ndani yako kuna nani. Sasa kuna watu ambao wanateswa na roho ambazo ndugu ambao walikufa miaka mingi wanaita jeshi la wafu, linatumwa lishambulie familia. Mtu mmoja akaniambia, baba, nimeota ndoto napambana na ndugu zangu wa miaka mingi waliokufa. Nimeota ndoto baba yangu amenitokea anishambulia. Nimeota ndoto bibi yangu ni jeshi wanatumiwa kushambulia, kwa kuwa wanaifuata damu yao, wanamfuata wa kwao. Kama mkufahamu, kuna watu ambao mnafikiri wamekufa, hawajafa, wapo. Sio kila ambaye tulizika alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu ambao Mungu aliwaandaa kwa kusudi maalum, na mimi hao ndio kiu yangu kubwa, Mungu awasaidie. Ukimsaidia mmoja ama kufungua mmoja, anaweza kusaidia wengi. Kuna mtu ukimsaidia kumfungua, ni rahisi kushika watu wengi na kuwainua. Watu wengi hawaokolewi na wengi, watu wengi wanaokolewa na mtu mmoja.
Ya Mungu, mission ya mbinguni haifanywi na watu wengi, inafanywa na mtu mmoja. Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee mmoja, kupitia mmoja maelfu na maelfu ya watu wameokolewa. Mmoja, wewe unaweza kuwa sababu ya Tanzania kuokolewa. Ndio kuna wakati mwambie Bwana, niko tayari, nitumie mimi, sio sisi. Kuna wakati kusudi hiyo inakuhusu wewe, ama kazi inakuhusu wewe. Kuna wakati Elia Mtishbi akafika mahali akachoka, akawa amechoka kabisa, amechoka, ambia Baba, bora nife. Yezebeli amehapa, lazima nimalize Elia. Kaua mabahari 150, asema ni zamu yako Elia. Wakati Elia amechoka, anatamani atokee mwingine amsaidie kazi. Bwana akamwambia Elia, kula na kunywa, safari hii kazi inakuhusu wewe. Akala akanywa, akaendelea safari, inamhusu yeye. Kuna wakati unafanya kazi unahisi Mungu, mbona niko peke yangu? Kazi hiyo inakuhusu wewe. Toa kwamba Mungu ameniokoa tu kuniponya, wewe ni zaidi ya uponyaji. Muone Mungu kwa upana kuhusu maisha yako, utafanikiwa sana. Muone Mungu kwa upana kwa habari ya wewe. Ndio maana kama hujui, hata kwenu wanakutaka. Kama vile Mungu anavyokutaka ndivyo wazee wanakutaka. Kama vile Mungu anavyokutaka ndivyo mizimu inakutaka, usisahau. Na ukicheza wanakupata. Kwenu wanakutaka. Ukisoma Wakolosai hii, Wakolosai 1 na mstari wa 13 inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza. Alituokoa, sio ametuokoa, alituokoa, ishafanyika tayari. Leo lazima tuseme tumeshaokolewa. Sio Mungu niokoe, ameshaokoa tayari. Naye alituokoa, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuhamisha, akatuingiza. Hapo kuna vitu viwili vikubwa sana. Akatuhamisha alafu akatuingiza. Wapi? Akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akatuokoa, akatuhamisha, akatuingiza. Mambo makubwa matatu. Kwanza, akatuokoa. Tulikuwa kwenye dhambi, kwenye ulevi, kwenye uzinzi, akatuokoa. Cha pili, likaja tendo la kuhamishwa. Ulikuwa wapi? Unajua neno kuhamishwa? Akatuhamisha. Tulikuwa chini ya miungu, tulikuwa chini ya wazee, tulikuwa chini ya mababu na mabibi, tulikuwa chini ya laana, tulikuwa chini ya magereza makubwa, akatuhamisha. Huwezi kufanikiwa bila kuhamishwa. Kila ambaye alihamishwa alifanikiwa. Kuna mahali naambia Bwana, naomba nisaidie. Mungu anasema hapo siwezi kusaidia mpaka nikuhamishe.
Akatuhamisha. Baada ya kutuhamisha akatuingiza kwenye ufalme wake, ufalme wa mwana pekee wa Mungu. Akatuhamisha, akatuingiza ndani ya serikali yake, ndani ya ufalme wake. Ndio maana wanaposema ninahama, nimehamishwa, wazee wanasema unakwenda wapi? Unahama, unakwenda wapi?
Umeaga.
Unataka kuhama, unahama nini? Mimi nahama. Unahamia wapi? Katika ufalme wa Mungu. Ni kweli nilikuwa nimeokoka, lakini siishi kuokolewa. Na wengi wameishia kuokolewa, nimeokoka, lakini hawajahamishwa. Na hapa ndio kuna kazi. Wengi wameokolewa, tumeokolewa, nimeacha dhambi. Mungu amesema kweli kabisa ametuokoa, lakini akikuokoa haishi kuokolewa tu. Mungu umeniokoa, sasa nihamishe. Umeniokoa nikiwa maskini, nikiwa mgonjwa, nikiwa mateso, sasa nihamishe sasa. Unihamishe hapa, lakini sio tu kunihamisha, niingize kule ambako kuna baraka zangu, niingize ndani ya serikali yako, niingize ndani ya raha yako, niingize ndani ya ufalme wako. Kuna mtu anaweza kuwa kwa mahali hapa, lakini ulimwengu wa roho unagombaniwa. Mizimu inakutaka na Mungu anakutaka. Na hapa nikwambie, sio kila aliharibikiwa ni wachawi. Wengine mizimu iliwaharibia kabisa. Wengine mababu, mabibi wanafanya wanaharibu, hawataki. Huyu ni wa kwetu, hawataki. Hii ni mali yetu, hawataki. Huyu ni wa kwetu, ni wa kwetu. Na hasa wenye neema kubwa, hata wanaangalia kwamba kwenye familia, kwenye ukoo, nani mtoto ambaye ni taa ya familia. Ukiona Wahindi ama Waarabu, unamwona mtu kampuni ya mabasi ama tajiri mkubwa na fulani anasimamia, unafikiri kumbe ni mali ya ukoo. Ni mtoto ameonekana na nyota kubwa, anatangulizwa mbele, lakini nyuma ni ukoo. Namuona Mo, lakini nyuma ni ukoo. Ni mtoto kwenye familia mwenye neema, anatangulizwa mbele. Leo utamke maneno inahama. Kama Mungu alivyomhamisha Ibrahimu akamwambia toka, na mimi Bwana ninahama leo. Bwana asifiwe. Na mtu yeyote anayekufuatilia kwenye ndoto, anayekutokea, awe shangazi, awe mjomba, awe baba, awe mama, ambaye ameshakufa miaka mingi kazika, hautomuona tena kwa jina la Yesu. Najua madhara yake. Kuna wakati unataka kufanikiwa, wakianza kutokea tu mambo yanaharibika. Hakuna wafu waliokuwa baraka kwa mtu. Ukianza kuona umetokea tu, mipango inaharibika ama wanakuvuruga akili. Mtu ambaye miaka mingi imeshazika, alafu unamuona kwenye ndoto na kutokea, na hasa yale majira ya kufanikiwa. Kati ya vitu ambavyo Mungu alimwambia Musa haitakiwi katika zee ni watu kuwaomba wafu. Ndio kuna watu ambao waganga wanaambia nenda kwenye makaburi ya wazee kawaombe wazee. Mtu anakwenda pale kaburi ya babu, nimekuja, nimekuja.
Hiyo ni hatari zaidi ya bomu. Unajiunganisha na wao, ipo siku akitaka vya kwako wanachukua mpaka wajukuu. Ni maombi yangu jioni ya leo, Mungu akuhamishe. Kwanza ameshakuokoa, asiishie tu kukuokoa. Hapana, akuhamishe. Asiishie tu kukuhamisha, akuingize kwenye ufalme wake. Na ukilala ukaanza kuota ndoto, ukaanza kuona watu walikufa siku nyingi, amka, vunja kwa nguvu zako zote, wakatae. Babu na kukataa, bibi na kukataa, shangazi na kukataa. Takiwa nimuone malaika wa Mungu, nione uwepo wa Mungu. Mimi niliye hai, ulimwengu wa roho, naweza watu waliokufa tena. Unaelekea wapi? Si kwao. Nakumbuka binti moja alinifuata akaniambia, baba, binti moja tu, alikuwa ni binti wa kazi. Nimeota ndoto, nimeona bibi moja amenifuata. Na huyo bibi sura yake inakuja anafanana mama sana. Huyo bibi sura yake ni kama sura ya mama. Nikampigia simu mama yake, nikamwambia, mama, binti yako kuna mtu anamtokea usiku, lakini yuko hivi na hivi. Akasema huyo ni bibi yake, na bibi yake alikuwa anampenda sana. Huyo binti, bibi anamtokea, ana kitu mkononi, anaambia chukua mjukuu wangu. Na bibi miaka mingi alikufa. Huyo binti anapitia mateso, sijui saizi kafikia wapi. Bibi anasema ukikataa hautaolewa, hautafanikiwa mpaka uchukue. Naelewa eh? Hii ndio vita vya damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio vita vya damu. Kuna watu ambao wanashambuliwa na jeshi la wafu. Bora ushambulia mtu ambaye yuko hai, sio aliyokufa. Bora upambane na watu walio hai, sio waliokufa. Ni bora upambane na wajirani, sio wa nyumbani. Nakumbuka miaka fulani kuna familia moja waligombana na baba yao mzazi. Mtoto akawa na vita na baba yao. Baba akafa na uchungu, akasema watu hamtafanikiwa. Ilikuwa kijana kila akianza kufanikiwa babake anamtokea kwenye ndoto, anamwambia nishakwambia huwezi kufanikiwa, alafu anapotea. Naposema kwa habari ya jeshi la wafu, hasa la nyumbani, wale ambao mlizika na mmesahau, kwenye hata wajui, wale watu wana kazi ya kuchunga ukoo wao. Sio ndio nakwambia? Wana kazi ya kuangalia hii ni damu yetu, hawa ni wa kwetu, hivi ni vitukuu vyetu. Ndio maana Ibrahimu hayupo, miaka mingi ameshakufa, lakini huwezi kuwagusa wana wa Israeli. Ukiwagusa, Mungu wa Ibrahimu anawapigania vita. Ibrahimu hayupo, lakini Mungu wake yupo. Haitoshi, Yesu yuko mlimani anaomba, ghafla akatokea Musa na Elia pembeni, wakati siku nyingi wameshakufa. Walitokea Musa na Elia, hao walikuwa watakatifu, wakatokea wakamtia nguvu, wakamtia moyo, wakamwambia katika haya tuko na wewe, songa mbele. Petro anamwambia Bwana, tujenge vibanda vitatu, kimoja chako, kingine cha Elia, kingine cha Musa. Ukiangalia kipindi ambacho Yesu yupo na majira ambayo Musa alikufa ni miaka mingi iliyopita. Wapo. Wapo. Haitoshi, mfano mwingine kwa habari ya Lazaro na tajiri, masikini na Lazaro. Akafa yule masikini akaenda kwenye kifua cha Ibrahimu, akafa tajiri akaenda kwenye moto. Akasema, hey baba Ibrahimu, naomba takatone kama maji. Hey baba Ibrahimu, anamwona Ibrahimu na masikini yule ameigama kwenye kifua chake. Alimwonaje wakati miaka mingi Ibrahimu alishakufa? Wapo, hebu sema wapo. Haitoshi, wakati wa Sauli ameshamwacha Mungu, akamwendea mganga wa kienyeji, akamwambia mganga, nipandishie Samueli, nataka nimwone Samueli. Unajua kuona ndugu yako na mashetani hapo anapanda anaongea bibi yako, wajukuu zangu, wajukuu zangu, na ameshazika. Na ukono akawa ndio bibi, hata ambaye mjui ndio bibi, na ameshazika. Unajua kuona hivi? Kuna mtu ambaye yeye ndio kiti cha ukoo anakaa, alafu waliokufa zamani wanakuja ndani yake. Yeye wazee wanatoa maelekezo. Enyi wajukuu zetu, ndio bibi, ndio shangazi, fanyeni hivi, ndio ndio. Unafikiria wapo? Wangeongeaje? Wangeongeaje? Wale wapo. Sasa wanaweza kufanya mabaya kwa mtu, wanaweza kufunga baraka za mtu, wanaweza kumzuia mtu. Kuna mtu alikufa kweli akiwa na uchungu kwamba mtu afanikiwa, mpaka anakufa na uchungu na nyinyi, mpaka anakufa na kisasi na tumbo lenu. Anapoona mnafanikiwa anasema anakuja kuharibu. Nataka nifute katika ulimwengu wa roho. Hautofuatiliwa tena kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo, wala hautaona tena katika jina la Yesu Kristo. Yule ambaye anatumika kwako, awe mjomba, awe shangazi, awe baba mzazi alikufa siku nyingi, au mama ameshakufa, imeshakwisha hiyo. Kamaliza kazi yake, kamaliza kazi yake. Bora basi angekuwa mchungaji, mganga amekutokea. Bora Musa akutokea basi, bora Ibrahimu akutokea. Na sasa wanaangalia nani alikuwa anakupenda, nao wanatokewa sana. Yule alikuwa anakupenda kifa, rahisi kukutokea. Nataka tumwambie Bwana Yesu, nihamishe, nihamishe, nitenge na wao, wakinitafuta wasinione. Na hapo kuna kitu Mungu anataka afanye. Kuna mtu baada ya ibada leo anakwenda kufanikiwa. Leo nasikia kwenye moyo wangu, yaani hapo tu hao walikuwa wanatumika, walikuwa wanatumiwa, walikuwa wanatumiwa. Kuna mlango mkubwa huko mbele yako, na wao walikuwa wamekaa. Hapa nikwambia ambacho hujui, nisikia amina kwa Bwana Yesu. Haya ndio Mungu anaambia nikwambie leo. Haya ndio Mungu anasema nikwambie, umeshashinda vita vikubwa. Hata ambavyo unafikiri hujashinda, umeshashinda. Naongea na mtu mahali hapa. Hata ambavyo unawaza hujashinda, umeshashinda.
Hata ambao unawaza hujamaliza, umeshamaliza. Ningesikia amina kwa Bwana Yesu. Ulikotoka ni kugumu sana. Umeshinda vita ambavyo wewe hujui kama umeshinda. Bwana asifiwe. Hata ambao walikuwa wanakutafuta mtaani umeshamaliza. Hata ambao walikuwa wanakutafuta umeshamaliza. Kuna mtu tu ambaye alikufa siku nyingi ndio alikuwa amekaa kwenye mlango wako. Walitumiwa na watu, waliitwa na watu kienyeji. Mganga alitumia wa kwenu kukufunga. Alitumia miungu, alitumia watu wa kwenu kukufunga. Ni kufuri limetumiwa na wanyumbani. Leo nalivunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Pasuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ni kufuri ambalo limetumiwa na wanyumbani. Narudia tena kama nabii wa Bwana, vile vita vya kwanza vimeisha. Kuanzia leo usiwaze tena vita vya kwanza. Usiwaze tena vya mwaka jana, vya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba. Sahau yote hayo. Rako shakapa. Huu ni mwezi wa 12. Tunakwenda kumaliza vita vyako vyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wale ndugu ambao ulimzika siku nyingi wabaki kule kule na maisha yao. Kama ni motoni waende, kama mbinguni waende. Haleluya. Na hao ndio wanatumika sana. Wanatumika sana, wanavutwa. Au ukoo gani, ukoo fulani, nyumba gani, nyumba fulani, wanaitwa. Alafu wanaombwa na mganga, tunakuomba, tutakupa sadaka ya damu ama sadaka ya pombe, tunakuomba tufungie fulani. Mimi na kesi moja nishughulikia ajabu sana. Dada mmoja, mama mmoja, mtu mkubwa sana yuko Morogoro. Yeye kila mwisho wa mwaka anakwenda kwao, kwao ni Ngara, kwenye makaburi ya ukoo. Yeye anatumia mizimu ya nyumbani kwao kuwafunga ndugu zake, kuchukua nyota za ndugu zake. Amejenga urafiki na mizimu, kajenga urafiki na watu waliokufa siku nyingi kwenye ukoo wao. Anawatumia kuwafunga ndugu zake, anawatumia kuiba nyota za ndugu zao. Akifika pale kijijini anachinja ng'ombe, wazee wanakula ubakia, wanafurahia, anawapa pombe, anawapa pesa. Alafu anamwambia nenda mjini utafanikiwa, nenda tu. Make anafanya urafiki na wafu na wazee wa zamani ili kuwafunga watu wengine. Vita vyako hujashambuliwa na mtu mmoja. Kuna watu ambao wa damu moja na wewe wamehusika kushambulia, ama wametumia miungu ama watu walikufa siku nyingi. Leo unapita katikati yao, unapita katikati yao, unapita katikati yao, katikati yao. Ule mlango uko mbele yako hawataufunga mwanangu. Rabo koshakapa. Ule mlango hawataufunga. Ule mlango wa baraka hawataufunga tena. Ule mlango wa fedha hawataufunga tena. Ule mlango wako hawataufunga tena. Umepigana vita vingi sana, inatosha. Umepigana vita vingi sana. Tumalize vita vya nyumbani, vita vya asili. Kama alikufa ni yeye, haiwezekani bibi usiyomjua kusumbue, babu usiyomjua kusumbue, inaonekana wajomba wengine wajui wakusumbue. Hapana, kuna kuokolewa, kuna kuhamishwa, kuna kuingizwa. Ni kweli umeokolewa, lakini kuna kuhamishwa, kuna kutengwa. Na hata ukiwaona kwenye ndoto waishie kule kule. Hata kama ndio wewe mchukue, ambia mimi sio mjukuu wenu, mimi ni uzao wa Ibrahimu, babu yangu ni Ibrahimu. Wakikufuata kwenye ndoto wasikuguse, wakuache kabisa ufanikiwe na nyumba yako. Na kuongea haya, Mungu anawatenga Na wewe katika ulimwengu wa roho. Hili neno linawasambaratisha, linawaondoa kwenye familia yako, linawaondoa kwenye maisha yako. Wakuache ufanikiwe. Inawezekana ambaye anakufuatilia mwenyewe hata kuolewaga ama aliachika ama alikufa masikini, ndio anakufuatilia kila siku kwenye ndoto. Na sasa yeye majira ya kufanikiwa. Na hata kama ndugu wako hai kwenye ndoto akikuona wakukimbie. Hata kama ambaye ndugu yuko hai aje kwenye ndoto akikuona akukimbie. Bwana amesema kwa habari ya malaika wafanya kuwa pepo na watumishi yake kuwa miali ya moto, na kugeuza uwe mwali wa moto, uwe mwali wa moto, uwe mwali wa moto, uwe mwali wa moto kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo. Na kugeuza ulimwengu wa roho. Ukitembea moto utembee, ukiongea moto unaongea. Raboko shata kababa, wewe sio mtu wa kawaida. Haleluya, haleluya. Wakikuona kwenye macho waone macho yanatoa moto. Bwana Yesu asifiwe. Wakikugusa waguse moto. Mungu amesema wewe ni mwali wa moto, sio tu moto, ni mwali wa moto. Wasiguse maisha yako tena. Na kama kuna mganga alitumiwa kuyagusa maisha yako, leo anakuachilia. Leo anakuachilia. Hatuna urafiki wowote na watu waliokufa siku nyingi. Hatuna urafiki na wafu. Hata kama ulikuwa unampenda mama yako, baba yako, akishakufa urafiki umekwisha. Mimi baba yangu nilikuwa nampenda sana. Alipofariki urafiki umeisha. Nikimkaribisha tu baba njoo, atakuja na wenzake. Atakuja na ukoo. Atakuja na bibi nisiyemjua, shangazi nisiyemjua. Unajua, shika watoto hao. Unajua, ukizaa mtoto wao walikufa siku nyingi, wanapambana kuingia ndani ya watoto wako, wanaishi tena. Kuna mtu anaishi ndani ya mwili wa mtu mwingine. Nasikia huyu tabia kama ya bibi, sio kama bibi, yumo huyu alivyo, yani asira kama baba yake, yumo baba. Yani huyu kabisa kila kitu, yani shangazi shangazi, yumo. Yumo. Nataka Mungu akusaidie jioni leo. Bwana asifiwe. Na maana hapa ndio unakwenda kumaliza vita. Utakuwa na wanyonga wachawi wa mtaani kama vile sio nini. Hawa mtaani hawakuwezi. Nikupe siri moja, wa mtaani kwako hawakuwezi. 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 Ndio maana mganga wote kijiji yote ili amfunge mtu lazima amsachi wa ukoo gani, katoka wapi. Afu wanaita wa kwao, wanaita ya kwao, mizimu ya kwao inaongea. Tunamtaka mjukuu wenu. Kuna mlango, nasikia tena kwenye moyo wangu Mungu ananiambia kuna mlango unafunguka. Ni mlango ambao ulikuwa umezuiliwa. Ni mlango ulikuwa umefungwa. Na ulikuwa umefunga milango ni watu waliokufa zamani kwenye ukoo wenu, hawakuruhusu watu wapite wafanikiwe. Na wao pia wana kazi ya kuua. Ni vifo kabla ya wakati. Naongea na mtu ulimwengu wa roho. Ni mlango mkubwa sana, lakini kila anayepambana kuvuka pale wanamwangamiza. Ni mlango mkubwa sana, na Mungu anataka upite wewe na watoto wako. Narudia tena, Mungu anasema nikwambie leo anakupitisha wewe na nyumba yako, na hakuna mtu atakugusa katika jina la Yesu Kristo.
Narudia tena, wakikuona kuanzia leo wabadilishe njia, na hata wakitumwa mfuateni mjukuu wenu, wakatae wenyewe kwamba yule tena amekataa, yule ameshahamishwa, alikuwa kwetu ameshahama, alikuwa Mbezi kahamia Gongo la Mboto, kahamia Masaki, hayupo tena, hayupo tena kwetu, hayupo tena, ameshahama. Ni kweli mwanzo alikuwa ameokoka, lakini alikuwa bado yuko kwetu. Jumapili ya kuhamishwa tena kwenye damu. Nasikia msukumo kwenye moyo wangu kupitia somo hili. Kuna wakati umeokoka lakini bado umezingirwa, ni wa kwao, ni mlokole. Unasema hata sisi tulikuwa Wakristo, hata sisi tulikuwa tunasali. Mtu mmoja alikuwa anamwambia siku moja kwa jina Yesu, anasema sisi tunamjua, tunatupiga, sio Kristo kabisa kabisa. Unaambia mtu kwa jina Yesu, sasa Yesu tunamjua, sisi ni Wakristo, mchungaji, tunamjua Yesu na sisi sio mapepo. Hao sio mapepo, labda nikwambie, sio mapepo, sio majini, ni roho za wafu za ukoo. Na ukute kabisa labda bibi alikuwa akosi misa, hapana, akosi kusali, afu alikuwa mwanga, anajua kila kitu. Sasa wewe una kazi moja tu leo, ahama, naihamisha nafsi yangu, naitoa nafsi yangu, naihama, nahama kwenye ukoo, kwenye mizimu, kwenye miungu. Mungu umeshaniokoa sasa, ni zamu ya kuhama. Siai peke yangu, nahama na watoto wangu na mali zangu, ninahama na kwenda kuingia kwenye ufalme wa mbinguni na kwenda kwenye mafanikio. Nahama, ninahama ulimwengu wa roho, ninahama. Wazee hamtanigusa tena, nyinyi ambao mlikufa miaka mingi hamtanigusa tena. Lahana za ukoo, magonjwa ya ukoo, mikosi ya ukoo haitanigusa tena. Mimi nahama. Bwana asifiwe. Tunahama, tunahama. Kama wale walikufa na kansa, wewe utakufa na kansa. Kama wale walikufa na ajali ya gari, si wewe. Huwezi kuishi maisha ya historia kama fulani, kama fulani anaumwa, kama fulani ana shida kama ya ndugu yake, ni masikini kama wakwao, ameachika kama mama yake, hajaolewa kama dada yake. Hapana, tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Huwezi kuishi maisha ya kufanana kwenye ukoo kama hapana. Neno kuhamishwa ni kutengwa. Neno kuhamishwa ni kutofautishwa. Unaelewa? Nikikuhamisha hapa ukaja hapa, maana umetofautishwa. Ukianza kukaa pale, maana umetengwa. Mungu kama hajamuinua mtu, Mungu anamtofautisha, anamtenga. Na wakati wa kutengwa ni vita vikubwa. Hawataki uhamishwe. Ukihama unakuwa tofauti na wao. Bwana asifiwe. Na huwezi kusaidia ndugu zako mpaka utengwe na ndugu zako. Tokeni katikati yao, wasema Bwana wa majeshi. Sio kutoka mwilini, kutoka rohoni. Mungu anakutenga wakati mwingine. Anakutenga akubariki, anakutenga akuinue, anakutenga ili akufanye kuwa mtu mkuu. Na wakati Mungu anakutenga, mizimu inainuka, mababu na mabibi wanainuka. Unakwenda wapi wewe mjukuu wetu? Waambie saa yangu ya kutengwa imefika. Saa yangu ya kubarikiwa, saa yangu ya kuinuka imeshafika. Saa yangu ya kwenda kwenye hatima yangu imefika. Ukimaliza vita vya nyumbani, kokote ambako unakwenda utafanikiwa. Naomba tusimame. Naomba ushike sadaka mkononi. Jumapili usikose, utaanza mapema. Naomba ushike sadaka mkononi, niombe kwa ajili ya sadaka hii.
Rasoto koshanda makama. Rasoko yamantura.
Kupata mahubiri yetu mengine, tembelea akaunti zetu za Facebook, Instagram, Twitter na YouTube channel yetu ya Apostle Paul Joshua TV. Kwa maombi na ushauri, wasiliana nasi kwa simu namba 0762231122 au
0683678849.
Kanisa lipo Mbezi Malamba Mawili, barabara ya Kinyerezi, kituo njia panda. Karibuni sana nyote, mnakaribishwa.